Mwa. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwa.
Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa zaidi wiki hii ni maandalizi ya Yanga kimataifa nchini Ethiopia, tamko la uongozi kuhusu sakata la mchezaji Yusuph Kagoma. Pia utafahamu yanayoendelea kuhusu timu ya vijana. Klabu ya Yanga imetimkia Ethiopia inapotarajiwa kucheza mchezo wa kwanza katika raundi ya pili ya Ligi ya Mabingwa Afrika Jumamosi hii dhidi ya CBE ya nchini humo. Huyu hapa Walter Harrison, meneja wa timu ya Yanga, akieleza maandalizi yalivyo kuelekea mchezo huo.
Kundi kutoka Dar es Salaam tumeweza kuwasili.
Ria Simoni Patrick imemtangaza mdhamini wa michezo miwili ya ugenini na nyumbani dhidi ya CBE, huku akiweka wazi dhamira na lengo la udhamini huo.
Orbit Securities Company Limited ndiye anaenda kuwa mdhamini mkuu wa michezo yetu miwili. Wa kwanza mchezo wa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka. Tumekubaliana wote kwa maana terms za mkataba huu ziwe siri kati yetu. Klabu ya Yanga kutokana na transformation yake imetoa fursa mbalimbali kwa wadau kuja kuwekeza, kwa maana kama wanataka kuja kudhamini waje dhamini, lakini haiji tu hivi hivi, ni kutokana na jinsi klabu ilivyojipanga na inavyofanya vizuri. Kwa kila mwekezaji au kila mtu yoyote mfanyabiashara anayeona fursa ya kutumia Yanga kutokana na Yanga ni nani sasa hivi, unavyoongelea for the past 3 years, klabu ya Yanga ndio klabu ambayo imekuwa the most performing club katika ukanda wa East and Central Africa. Kwa maana yake ukianza kuangalia yale mafanikio ya Yanga ambayo imekuwa nayo kwa miaka mitatu mpaka sasa hivi mwendelezo wake mwaka wa 4, ni kwamba brand pekee ambayo unaweza kuaffiliate nayo kibiashara na biashara yako ikakulipa ni klabu ya Yanga. Kwa hiyo ushauri wangu kwa Songea United ni kuwashauri na wenyewe wawekeze, wafanye vizuri, wakisha perform watu wataona fursa, lakini huwezi kuona mtu anaenda kuwekeza katika timu ambayo labda inashuka daraja au iko mkiani, haitapata popularity. Lakini ukiwa product ambayo kila mtu anakuona pale juu na mafanikio, kila mtu angeweza kujiaffiliate na wewe akakupa biashara.
Pamoja na michezo tunayoifanya, shughuli zetu za michezo tunazozifanya, lazima tuwe na uwezo wa kuweza kukuza kidogo tulicho nacho, lakini tuweze kukilinda kitu tulicho nacho kidogo, ili tuweze kuchangia klabu yetu kwa mwaka bila kuwa na shida yoyote, au kukuza mataji yetu bila kuwa na shida yoyote. Lazima tuwe na culture na utamaduni wa kuweza kusave kidogo tulicho nacho. Kwa sisi kama Orbit Securities ambayo itajulikana kwa jina la Inuka Money Market Fund au Inuka Fund. Inuka Fund ni mfuko wa uwekezaji ambao unatoa fursa kwa kila mwananchi, kwa kila mwanamichezo, kwa kila mwanayanga kuweza kushiriki kwenye uchumi wa taifa hili. Mfuko wetu wa uwekezaji wa Inuka unatoa fursa wewe kuweza kuwekeza kwa pamoja katika mazingira ya amana mbalimbali. Kuna amana za makampuni binafsi ambazo ni hati fungani, lakini kuna amana za serikali, za hati fungani za serikali. Aidha kila wiki au kila mwezi shilingi 10,000. Tunafikiri tukiwa na Yanga basi mambo yetu yatakwenda sawia kabisa. Kwa hiyo nafikiri yuko wazi mheshimiwa bingwa wa Tanzania huyo.
Mashabiki wameingiwa na shauku kubwa ya kuona timu yao ikifanya vizuri katika michuano ya Ligi ya Mabingwa, huku wakieleza matarajio yao na namna wanavyokiona kikosi chao kuelekea mchezo huo.
Kuelekea Ethiopia ambapo tunakwenda kucheza tarehe 14, tuna imani kubwa sana kwamba tutaibuka na ushindi, kwa maana ya kwamba kikosi chetu kwa sababu kiko imara na tuna mwalimu mzuri Master Gamondi ambaye kila wakati amekuwa akituhakikishia ushindi. Kwa hiyo kama wana Mwanza tunaitakia kila la heri timu yetu katika huo mchezo ambao inakwenda kucheza huko Ethiopia. Ni mategemeo yetu makubwa kwamba tutaibuka na ushindi na kuweza kuliwakilisha taifa letu la Tanzania vizuri zaidi.
Tunaenda na matumaini makubwa kwa sababu timu yetu tunaiamini, ni timu ambayo imejiandaa, iko vizuri. Kimsingi na wachezaji wazuri na wachezaji wazoefu. Ni watu ambao wameweka target na malengo, na sisi kama wanachama na mashabiki tunaenda nao kwenye hayo malengo na tukiamini ndani ya hayo malengo. Tunaamini Yanga inapokuwa nje inacheza vizuri zaidi kuliko inapokuwa hapa nchini kwetu Tanzania, kwa sababu inacheza bila pressure, lakini wachezaji wanacheza wakiwa huru kabisa.
Matarajio yangu kwa Yanga Jumamosi, yaani nadhani mpinzani ajipange. Chama mpinzani ajipange kweli. Mnavyojua kikosi cha Gamondi kilivyo. Yaani ajipange, ajiandae yani. Kwanza watu wadogo sana. Tangia waanze kwenye mashindano, kachukua kombe makombe mawili. Sasa hapa hamna timu. Ile kwa ule kwao labda inaonekana wana timu kubwa, lakini kwa huku kwetu wale hatuwezi. Benchi ya kwanza pale mbele, yaani Dube asikosekane, Aziz Ki asikosekane, Chama asikosekane, Baleke na yeye kunisabu. Kipindi cha pili muingize naye akae pale pale sehemu yake ile ya ushambuliaji. Nadhani tunaoa mapema sana sisi. Kwa haraka haraka sisi tunaweza kushinda goli 3-1, weka tunao. Sababu nia tunayo, na dhamira tunayo, na nguvu tunayo. Sababu sisi ni kawaida yetu kumpiga mtu kwake nyumbani kwake pale pale yani. Sio mara ya kwanza kufanya hivyo.
Mambo mengi ya kubwabwaja. Yaani hiyo Jumaa ngapi? Jumamosi watu tunaonesha biriani, sijui biriani pilawa.
Biriani.
Ipepeni basi.
Tunakupepea.
Ah, inatosha, inatosha, inatosha. Na unaweza ukasema tutembee na ule mwendo wa 4 wa 4 4, sijui 5 5, sijui 6 6. Ah, hiyo mimi mwenyewe sina doubt. Au unasemaje?
Sana.
Tumemaliza. Hatuongei sana.
Tumemaliza. Watu wa Yanga hatuongei sana.
Yaani kauli yetu mjue ni hatuongei sana.
Moja. Ni vitendo.
Magoli yetu haisabiki.
Yanga bingwa.
Sasa hivi mwendo wa 5 4 5, goli 4 hatushangilii. Tunaanza kushangilia goli 5 7 6 kuendelea. Mechi 2 goli 11. Sasa hivi mechi 2 goli 15. Sasa hivi tunaongeza kiwango. Kwa hiyo wapinzani wetu wajipange kwa kweli.
Katika hatua nyingine, Simoni Patrick ameweka mambo yote hadharani kuhusu mchezaji Yusuph Kagoma, na hapa anaeleza mchakato wa usajili wake ulivyokuwa na sintofahamu hiyo ambayo imeendelea kuwa gumzo kubwa kwa sasa.
Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2024, klabu ya Yanga kupitia kamati ya utendaji walianzisha mchakato rasmi wa maongezi ya kumnunua huyu mchezaji Yusuph Kagoma na Singida Fountain Gate. Baada ya maongezi ya muda mrefu waliweza kufikia mwafaka, kwa maana ya Singida Fountain Gate kuweza kuweka price tag ya mchezaji ili kusudi Yanga itekeleze imnunue rasmi. Baada ya maongezi hayo, Fountain Gate waliingia makubaliano rasmi ya kimkataba ya kumnunua mchezaji huyo aitwaye Yusuph Kagoma. Huu ni mkataba wa mauziano kati ya klabu ya Yanga na Singida Fountain Gate.
Cha kusaidia kushika.
Mkataba huu umesainiwa na pande zote mbili na kuwekwa na sahihi na klabu ya Singida Fountain Gate. Aliwaonesha.
Karatasi ya kwanza tiki.
Kipengele cha tatu cha mkataba huu kinasema 2024 klabu ya Yanga ilifanya malipo kwa Singida Fountain Gate ya milioni 30 Swift here ya kumnunua huyu mchezaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa makubaliano yetu, klabu ya Yanga tayari tumeshanunua mchezaji na tukalipa. Tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilipokea barua kutoka kwa uongozi wa Singida Fountain Gate wakiomba kwamba tunaomba Yanga yale malipo mliofanya ya milioni 30 tuyafanye yawe malipo ya Nickson Kibabage, wakisema kwa sababu mna mchezaji wetu anaitwa Nickson Kibabage, kwa hiyo tunaomba yale malipo ya milioni 30 yawe ya mchezaji Nickson Kibabage. Sasa sisi hatukuweza kujibu barua, tukajua labda kuna shida ya hela.
Dara kuonyesha ni huku.
Tarehe 6 mwezi wa 7 klabu ya Yanga iliingizia klabu ya Singida Fountain Gate kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya mchezaji Nickson Kibabage, kwa sababu tuliassume kwamba labda wanaokata wa fedha hivyo wanakumbushia hela yao, kwa na yenyewe tukawa tumewa clear. Kwa mpaka sasa hivi klabu ya Yanga imelipa jumla ya milioni 60 za Kitanzania kwa ajili ya wachezaji wawili, Nickson Kibabage na nani? Yusuph Kagoma. Hela ambayo imepokelewa na mabwana wameenjoy hiyo hela, na niwaambie ukweli kwamba hii hela ni ada zenu wanachama wa klabu ya Yanga. Kwa sababu kumbuka usajili wa wachezaji hatutumii hela zetu sisi, sio hela ya Simon Patrick, sio hela ya Engineer Hersi, sio hela ya Ally Kamwe, ni ada za wanachama wa klabu ya Yanga ambao wamelipa kwa ajili ya hao wachezaji wawili. Hatuna shida busara kutumika, lakini tunatoa angalizo uko baadaye itakavyotokea tena, inaweza sio mbali Januari akatokea mchezaji mwingine akafanya haya, tunaomba na yenyewe asije akahukumiwa kwa kanuni, azidi kuhukumiwa na busara, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakisigina nini kanuni za ligi kuu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mpaka sasa hivi shauri letu liko mbele ya kamati, kwa maana kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, mpaka sasa hivi halijasikilizwa. Na maombi ya klabu ya Yanga mbele ya kamati ni maombi matatu. Cha kwanza, tunaitaka kamati au tumeiomba kamati itamke kwamba Yusuph Kagoma ni mali ya Yanga kwa sababu tumemnunua na tuna ushahidi unaojitosheleza kuonesha kwamba hakuna klabu iliyotutangulia kumnunua yule mchezaji. Na ndugu zangu, kwenye mambo ya kisheria unavyosema umenunua kitu, kinachoangaliwa ni risiti, au sio jamani?
Tuianze awamu ya pili ya Yanga TV kwa kutazama kile kinachoendelea kwa upande wa timu za vijana chini ya umri wa miaka 17 na miaka 20. Meneja wa timu hizo Mohando Madega anaeleza namna wanavyoendelea na mchakato wa kuendeleza vipaji hivyo na azma yao kama viongozi.
Kwa msimu wa mwaka jana na msimu wa mwaka huu, uongozi umekuwa uko makini zaidi kufuatilia timu zote za vijana kuhakikisha kuwa kama senior team inatengeneza jina, basi na timu za vijana na zenyewe zitengeneze alama vile vile. Kikubwa ambacho mtendaji mkuu CEO Andrew Ntine alivyozungumzia, amesema kuwa ndani ya hii misimu miwili anaitaka Yanga under 17, under 20, Princess, anataka zote zitengeneze alama kama timu kubwa. Sasa unaona ugumu unapokuja kwa ichukue ubingwa. Lazima timu ichukue ubingwa, na timu haiwezi kuchukua ubingwa kama timu haiwezi kuwa vizuri. Na ndio maana unaona walimu, wachezaji wote katika hali ya kutafuta nini? Ushindi. Na sio kupata ushindi tu, yaani wanataka mpira uchezwe na timu ionyeshe, timu kubwa inapocheza, timu ndogo inapocheza, watu wapate burudani, kwa sababu Yanga sasa hivi inatoa burudani. Ndio maana washabiki wa Yanga, wanachama, wapenzi na viongozi wote wana furaha kwa sababu timu inafanyaje? Inacheza. Sasa huu ndio msingi ambao tunautengeneza huku chini Ili timu mchezaji anapopanda kwenda juu basi awe vile vile. Na kama utaangalia katika baadhi ya mechi zetu za senior team, kuna baadhi ya wachezaji wa under 20 wapo wanacheza, na ukiwaona wanakopi vile vile, yani wanavyocheza kaka zao na wao wanacheza hivyo hivyo. Na mbali na hivyo vile vile tumetoa wachezaji kama wanne ambao wako timu ya under 17 wamekwenda Ivory Coast. Kwa hiyo unaona sasa hivi Yanga tunazidi kufanyaje kuwa promote vijana wetu na timu yetu iweze kufanyaje kufika mbali zaidi, na itafika. Tena hiyo kwa sasa hivi imekuwa kubwa sana. Kwa sasa hivi kwa wachezaji wa under 20 nao wachezaji wanne ambao wameitwa timu ya under 20 ya taifa wako wanne na mpaka sasa hivi wako kambini.
Makocha nao wameweka wazi mipango yao katika kuwanoa vijana na maendeleo ya programu za mazoezi ndani ya vikosi hivyo.
Tunaanza hivi ndo tunaanza msimu na tunaanza maandalizi yetu kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa msimu jana kwa under 20 hatujakuwa na msimu mzuri kihivyo. Sasa kwa ukiangalia senior team inavyocheza na timu ilivyo na ukiwa unababaika huku chini kidogo inaleta mauzi hata kwa mashabiki. Kwa hiyo tumetengeneza timu ambayo itakuwa ya ushindani, tumeleta wachezaji ambao wana quality kubwa. Nadhani kwa msimu huu tutafanya kitu kikubwa sana. Kwa msimu jana tulibahatika kutoa baadhi ya wachezaji kwenda Wakiso Uganda, wachezaji watatu. Kuna mmoja kaenda Zanzibar JKU ambaye ni Namis Nanguka. Kwa mwendelezo kwenye vijana hatujafanya vibaya sana, lakini kwa msimu huu nadhani tutakuwa na msimu bora. Kwa maandalizi ambayo tunaenda kuanza sasa hivi hapa, tumeanza juzi, kwa hii leo ni siku ya tatu, nadhani tutakuwa bora sana. Kuna mchezaji anatoka Spain alikuwa anacheza kule, karudi nchini na ni Mtanzania, kwa hiyo tuko naye kwenye timu, kitu ambacho ni kizuri kwa klabu kama ya Yanga na namna ya kuipromote timu yetu ya vijana. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri. Na sio huyo tu, tuna wachezaji wengi ambao tumefanya maingizo, wengine walikuwa wanacheza vilabu tofauti ambao tulikuwa tunacheza kwenye ligi, tulikuwa tukaona kwa hiyo walivyokuja tuna timu nzuri na tunasema hatujaweka mipaka. Kwa kama kuna wachezaji wengine wazuri itakapokuwa nafika muda wa kufanya training nao tuwaone, tutafanya hivyo. Lengo ni kutengeneza timu ambayo ni ya ushindani kweli kweli.
Tumekuwa na maandalizi mazuri tangu juzi na leo tumeongeza kidogo kwa kuwa mechi zimekaribia, hivyo nafikiri kwa kawaida kabisa au kwa mtiririko wa kiprogram, nafikiri next week tutakuwa na mechi ya kirafiki kwa ajili ya kuandaa vijana waelekee kwenye ligi hiyo ya Muungano. Ukiangalia sisi huku kwenye 17 tunatengeneza misingi kwa ajili ya vijana kuja kwenye under 20. Mwaka jana nilikwambia kwamba timu tulizokabidhiwa tunapaswa kutengeneza msingi, alafu tutatengeneza mwendelezo wa kile ambacho tumekijenga katika msingi ili mchezaji anapokuwa anatoka timu ya under 17 aweze kwenda kwenye kwa uko finyu. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba mwaka huu kuna vijana karibu hasa maalumu ambao utafanya Yanga under 17 under 20 iwe ni sehemu ambayo vijana wanaweza kuandaliwa na wanaweza kuonekana kwa kupitia hizo mechi ambazo watakuwa wanacheza. Lakini pia sio tu mechi, tunasema kwamba hata wazazi ambao wanahitaji vijana wao wawe wanaweza kuonekana vizuri, basi wajitahidi kuwa wanaweza hata kufanya mawasiliano na walimu wa timu za vijana. Sisi tuko tayari kwa kuwa tunataka kujenga, tunaweza kukaribisha, tunamuona mchezaji yule ambaye tunahisi anaweza akaingia, tutamchukua, tutamwangalia na tutampa nafasi. Kwa hiyo tuko tayari kutoa nafasi kwa vijana, na hilo lisio limejifunga hasa kwa kuwa sisi ni walimu ambao tuko wazi na mpira ni mchezo ambao unaonekana wazi. Kwa hiyo naamini kabisa hata kwenye hizi ligi ya Muungano kuna vitu vitaonekana na kuna wachezaji wataonekana kwa ajili ya kila mtu ataona ni kwamba kuna kitu kinafanyika katika timu za vijana za Yanga.
Tuimalize Yanga TV na elimu hii kutoka kwa wakufunzi wa walinda milango na utimamu wa mwili. Hawa hapa Sudi Slim, mkufunzi wa walinda milango kwa timu za vijana, na Musa Mamkoveka anayesimamia utimamu wa mwili kwa timu za vijana za Yanga.
Wakufunzi hawa wameeleza ni kwa kiasi gani wanavyoandaa vijana wao na namna wanavyohakikisha mambo yote yanakuwa sawa kwa wachezaji wanaowasimamia.
Ili upate goalkeeper bora ni pale unapoanza maandalizi. Katika kipindi cha pre-season kama hiki ndio kipindi kizuri sana cha kuweza kuandaa goalkeeper. Ni lazima uweze kujua pre-season yako itakwenda vipi, itakuwa na mechi za kirafiki ngapi, mashindano yana umbali gani, uweze kujua. Baada ya hapo pia utaweza kujua utakapofika kwenye kipindi cha mashindano ni mazoezi gani ambayo yanastahili kwa yeye kufanya, na mpaka unapofika kwenye mashindano utakuwa unatakiwa ujue katika mazoezi ambayo umekwisha pita kuna asilimia ngapi ambazo ulikuwa unazitaka goalkeeper wako awe nazo. Anaweza kuwa nazo za general na anaweza kuwa na asilimia kadhaa katika kila eneo ambalo ulikuwa unamfundisha. Kwa hiyo kufika katika kipindi hicho unakuwa unajua. Kwa ukileta general sasa unaweza kujua sasa na nimefanikiwa vipi au sijafanikiwa vipi, nini ende nikafanye au nini nikakikazie au nini nikirudie tena. Kwa hiyo ili umpate goalkeeper bora kwanza ni hapo scouting ya kwanza, preparation ya pre-season, na preparation ya pre-season pia itategemea falsafa unayoitumia na aina ya mazoezi yapi unaanza nayo.
Ili level ya utimamu wa mwili isiweze kushuka, wewe kama mchezaji unatakiwa umaintain mazoezi, lakini pia uweze kupumzika katika muda mzuri. Kwa mfano leo labda tunacheza mechi, tunasema kesho tuna recover session. Mchezaji kwa sababu hawezi kukaa camp wa under 20 na under 17 labda watokee camp, unaweza kukutana na zulula na zulula na zulula. Kwa hiyo ule muda ambao mwalimu nimepanga mchezaji anatakiwa apumzike, yeye anakuwa anazurura. Kwa maana hiyo anakuwa hawezi kumaintain ile level ya fitness kwa sababu ya mapumziko yake. Kwa sababu sisi tuko kwenye engo ya vijana, vijana mimi nawashauri ili fitness yao, level fitness yao iwe sawa sawa, wazingatie sana muda wa kupumzika, lakini pia wazingatie sana muda wa mazoezi. Unapopewa program, siku hizi dunia imebadilika. Kuna baadhi ya wachezaji tunawatumia program wafanye. Ukipewa program na mwalimu, ina maana amejua level fitness yako ikoje, ndio maana amekupa program. Akikupa program basi anakupa na muda mzuri wa kuweza kupumzika. Ukizingatia hayo pia, inatakiwa kama mchezaji uweze kuzingatia milo. Kwenye milo yako uweze kuzingatia, ili kuna milo ukila unaweza ukaongeza kilo. Mchezaji hatakiwi kula kila kitu, yani yeye anakula tu anakula tu. Hapana, kuna vyakula ambazo sisi kama walimu wa fitness tunashauri mchezaji ale, lakini pia apate muda mwingi sana wa kuweza kupumzika ili awe na aweze kuwa na level fitness iliyokuwa nzuri.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Asante kwa kutazama Yanga TV. Tukutane tena wakati mwingine.
Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.